Bwana Yesu asifiwe. Ya siku zote ukiwa kwenye uwepo wa Mungu inapendeza sana. Bwana Yesu asifiwe. You feel so honored, you feel so, yaani unajisikia kwamba umeheshimika, unajisikia kwamba uko kwenye uwepo wa Mungu na Mungu anachukua kila kitu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati huu nataka nimkaribishe Pastor Harriet. Yeye ana vitu vya kushare kidogo, alafu tutaendelea mbele kabla ya mambo mengine.
Bwana asifiwe. Mimi sina kitu kikubwa cha kuongea, nilitaka tu nikushirikishe kuhusiana na Christian Wives. Bwana asifiwe. Nafikiri mmesikia matangazo kwa redio, kwa njia mbalimbali juu ya Christian Wives. Wameandaa semina ya vijana, lakini niseme tu Christian Wives hatuko peke yetu, na ndio maana tukaitwa wives. Ina maana kama kuna wives kuna husbands, si ndio? Kama kuna wake, waume wapo. Kwa hiyo ndio maana mnaniona niko na mzee. Na viongozi wengine wanakuja, viongozi wenzangu wanakuja kwa sababu ya majukumu mbalimbali. Kuna mmoja amesafiri kutoka Dodoma, all the way from Dodoma kwa ajili ya kuja kufundisha. Alikuwa Dodoma kikazi, ameingia Dar es Salaam saa 9 usiku na sasa hivi yuko njiani anakuja hapa. Mwingine alikuwa Morogoro, MC hamuoni hapa. MC alikuwa Morogoro, ameingia usiku na mwenyewe yuko katika maandalizi ya kuja hapa. Halikadhalika mume wa MC alikuwa Dodoma, amesafiri jana na yuko njiani kuja mahali hapa. Kwa hiyo mnaona jinsi watu wanavyojitoa. Yote hii ni kwamba vijana wetu mpate kitu kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo siko peke yangu, tuko ni kundi kubwa, kundi kubwa la tuko mpaka sasa tuko 230, kitu kama 230 hivi, wanawake waliookoka na tuko kwenye ndoa, tumeamua kumtumikia Yesu kwa kila kitu chetu tulicho nacho, na tunayo mambo mengi ya kufanya. Kwanza niseme kundi hili lilianza mwaka 2014, tarehe 9 mwezi wa 9 mwaka 2014, mpaka sasa hivi ni miaka 10. Tunamshukuru Mungu amekuwa pamoja nasi katika kipindi chote hiki. Tunashukuru kwa yale ambayo Mungu amefanya kutumia hawa wanawake. Kwa kweli amefanyika mengi. Kuna ndoa zilikufa, lakini leo hii ziko hai. Kwa hiyo yapo mengi yametokea ambayo siwezi kuyasema yote, lakini pia shughuli nyingine ambayo tunafanya kuwategemeza wachungaji ambao wako katika hali ngumu, kuwasaidia kujenga makanisa. Tumeshatumia pesa nyingi, lakini shughuli nyingine ambazo tunafanya ni semina. Tayari tumeshafanya semina kadhaa, semina za ndoa na semina kwa habari ya semina vijana, hii ni ya pili. Mwaka jana tulifanya semina, kwa hiyo hii ni semina ya pili ya vijana. Lakini pia ndani ya grupu hakuko kimya. Bwana asifiwe. Kwa kweli tumeamua kujitoa kwa ajili ya Mungu, kwa sababu ndani ya grupu ninachomshukuru Mungu kuna nidhamu ya hali ya juu. Hakuna jokes, sawa? Hakuna sijui vichekesho, sijui yani vitu visivyokuwa na maana. Sio kwamba hatucheki kabisa, sometimes tunacheka, lakini hakuna vitu ambavyo sio vya maana. Namshukuru Mungu kwa kupitia watendakazi wenzangu tumekuwa tukitoa mafundisho ndani ya grupu kila siku ya Mungu, kasoro Jumapili ndo Kwa ajili ya kupumzika. Tuna mafunzo mbalimbali, tunajifunza neno la Mungu, tunajifunza malezi ya watoto, tunajifunza mapishi, tunajifunza masuala ya urembo, kutunza miili yetu pamoja na mazingira, tunajifunza kwa habari ya afya, tunajifunza ujasiriamali na mengine mengi ambayo labda nitakuwa nimeyasahau. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, ndani ya miaka 10 hii mambo mengi yamefanyika mazuri ya kutujenga. Kama nilivyosema, kulikuwa na ndoa zimekufa lakini zimenyanyuka. Kulikuwa kuna watu hawajui biashara, hawana hata mawazo ya biashara, lakini wamenyanyuka. Kulikuwa na watu wanafanya biashara zinakufa, wanafanya zinakufa, lakini kupitia mafundisho sasa hivi wamesimama. Hayo siyafanyi peke yangu. Kama nilivyosema, kuna uongozi. Mungu alinijalia nikaweka uongozi ambao wako chini yangu. Mimi ni mwenyekiti, lakini bahati mbaya hawapo, kwa hiyo sitanyanyua. Kuna mwenyekiti msaidizi, kuna katibu, katibu msaidizi, mtunza hazina, mtunza hazina msaidizi na wajumbe. Hao ndio wajumbe wawili. Hao ndio viongozi waandamizi au viongozi wakuu. Lakini pia kwa kuwa Christian Wives inafanya mafundisho na mafundisho yanahitaji walimu. Kwa hiyo kuna walimu kadha wa kadha, kuna idara mbalimbali, kuna idara ya neno, kuna idara ya maombi, kuna idara ya malezi ya watoto, kuna idara ya ujasiriamali, kuna idara ya mapishi, nimeshasema. Na katika kila idara kuna walimu chini yake. Utakuta idara moja na walimu wanne, wawili, inategemea. Kama idara ya neno ambayo mimi ndio kiongozi wa idara ya neno, tuko 7 walimu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa neema hiyo. Tumeshasoma Biblia, tuna discuss, tunatoa mafundisho mengine ambayo Mungu anatugusa tu kushare na watu, tuna share. Hali kadhalika na idara nyingine. Lakini pia kwa sababu Christian Wives ni kubwa sana, ina members ndani ya nchi na nje ya nchi, tumeigawa katika kanda. Tuna members ambao wako Marekani, tuna members wako Uingereza, tuna member mmoja yuko Zimbabwe, tuna member yuko Kenya. Lakini katika nchi ya Tanzania, katika mikoa mingi sana Christian Wives wapo. Kwa maana hiyo pia kuna uongozi wa kanda, nimegawa kikanda kanda. Kuna kanda ya Mwanza, viongozi nimeandika pale, muda hautoshi na kwa kuwa hawapo basi nitasema tu kuna kanda ya Mwanza, kuna Kilimanjaro, kuna Mtwara na sehemu mbalimbali za Tanzania ambako huko kuna uongozi, kuna kiongozi wa kanda na kuna wafuasi au washirika katika eneo hilo. Sasa kwa kuwa Christian Wives tunakutana mara nyingi kwa kuchati, wale viongozi wa kanda wanakutanisha watu ana kwa ana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo yako majukumu mbalimbali yanafanyika kupitia kanda. Tayari mfano kanda ya Mwanza wameshakuwa na semina za wanandoa, wameshakuwa wakifanya kitchen party. Kuna kanda, mfano kanda ya Temeke tumejikita saizi Dar es Salaam kanda tumezigawa kutokana na wilaya. Kwa hiyo mfano kanda ya Temeke tumejikita zaidi kwenye uinjilisti, mahospitali, nyumba kwa nyumba, na kanda ya Ubungo wamejikita zaidi katika uwekezaji, na kanda kadha wa kadha. Kanda ya Ilala wamejikita katika malezi ya watoto. Mfano jana walikuwa wamekutanika watoto wao wamekaa wanaongea, wanawafundisha vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hiyo neema. Nafikiri kwa maelezo haya mafupi utakuwa na picha fulani hivi kuhusiana na Christian Wives.